KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Khairiyya Online TV pote ulipo? Kwako Hassan Makanya nikiwa wilayani Mkinga Maramba, nyuma ya kamera Abubakar Athmani Tandiko. Tuko mubashara maeneo haya. Jukumu letu kubwa ni kusaka changamoto za Waislamu na kuletea, lakini pia tunapokutana na mambo yoyote ambayo kwamba wewe kama Muislamu unapaswa kuyajua, basi ni jukumu letu sisi Khairiyya Online Television kuletea karibu. Tuko hapa Maramba na leo tuko na changamoto kubwa sana, ikiwa katika jamii hii kuna waumini wengi wa Kiislamu wakifanya ibada katika maeneo haya, lakini changamoto kubwa inayowakabili ni eneo la msikiti, na sisi jukumu letu ni kusogezea kwako karibu, na wewe unayo hiari ya kuamua kufanya ama kuacha kwa ajili ya Allah. Nyuma yangu ni jengo la msikiti na hapa waumini wa Kiislamu wanafanya ibada zao kama kawaida, swala tano kwa siku na swala ya Ijumaa vile vile. Na pia kuna madrasa hapa ambayo inatoa elimu kwa ajili ya wanafunzi, lakini hali yake si nzuri. Nitakupeleka sehemu moja baada ya nyingine uweze kuona maeneo haya, na sisi tutakuachia wewe kama muumini kuchagua kufanya ama kuacha. Tuna imani ni jukumu lako kulifanya hili. Ambatana nami Hassan Makanya, nyuma ya kamera Abubakar Athumani Tandiko, kona kwa kona tukusogezee karibu yanayojiri katika maeneo haya. Naam, kama ambavyo nimekutambulisha tulipo na lililotuleta, naomba uendelee kuambatana nami Hassan Makanya, nyuma ya kamera akiwa Abubakar Tandiko, moja kwa moja tuweze kusogezea karibu yanayojiri huku Maramba. Khairiyya TV, jukumu letu ni kuyasogeza karibu yale yote ambayo kwamba yanajiri kwa waumini wa Kiislamu walioko ndani ya mkoa wetu wa Tanga na nje ya mkoa wa Tanga. Na leo tuko wilayani Mkinga Maramba. Naomba twende moja kwa moja uone jinsi Waislamu wanavyofanya ibada kwa changamoto nyingi katika maeneo haya. Bismillah. Ndugu zangu waumini mnaotufuatilia muda huu, eneo hili hapa ndio sehemu ambayo waumini huwa wanachukua udhu kwa ajili ya kujiandaa na swala zao zote. Na hapa kabla ya udhu tunafahamu watu ambao wamesoma masuala ya fiqhi na tahara kwamba ni lazima mtu apate nafasi ya kustanji na kujisafisha vizuri ili aweze kuwa msafi anapoingia katika swala yake, ikiwa hili ni swala la wajibu kabisa kwa yeyote ambaye anaelekea katika ibada. Sasa njoo uone sehemu ambayo waumini wanajisaidia kwa ajili ya kuweza kuanza ibada yao ya swala. Kameraman, naomba uonyeshe eneo hilo jinsi ambavyo linaonekana. Kiukweli kabisa inatia huruma, ni sehemu ambayo si nzuri kwa mazingira, na ikiwa wewe ni Muislamu na hapo ulipo unaweza kufanya lolote, basi ni wakati wako huu wa kuweza kulifanya hilo. Huduma ya haja si nzuri, na pamoja na hilo lakini waumini hawaachi kutekeleza ibada yao ya swala. Na hicho ni choo kimoja, lakini kuna chengine hapa. Kitaalamu hii tunaita ni temporary, ila sio permanent, kwa maana ni vyoo vya muda mfupi tu. Na ndio maana watu wa Maramba kupitia Mzee Jumaa wakaona si vibaya watusogeze Khairiyya TV hapa ili tuwafikishie waumini wa Kiislamu. Lakini hili ni eneo la nje la kujiandaa na swala, lakini baada ya hapo tutaingia moja kwa moja msikitini kwa ajili ya kuanza swala. Kameraman, tuzunguke upande wa pili watu waweze kuona eneo kwa ajili ya swala. Twenzetu. Baada ya watu kumaliza kujitwaharisha, sasa wanaingia katika ibada. Ndugu yangu, njoo uone sehemu ambayo waumini wa Maramba kwa sasa wanafanya ibada zao. Karibu. Hapa ndiyo msikitini sasa. Huu ni msikiti umejengwa kwa miti na kwa muda mfupi, na eneo hili amejitolea Mzee Jumaa kwa ajili ya waumini kufanya ibada zao hapa. Ndugu zangu Waislamu, niseme kwamba eneo hili na hali hii inahuzunisha sana, Na hasa ukilinganisha eneo hili lina Waislamu zaidi ya 300, zaidi ya 400, na wote kwa sasa wanaotegemea msikiti huu kama sehemu ya kufanya ibada zao. Lakini wako wapi waumini wa Kiislamu sasa? Wako wapi waumini? Wako wapi wenye pesa? Wako wapi wenye uwezo? Wako wapi ambao kwamba wanaweza kuja kutusaidia? Nina imani ni wewe unaonifuatilia hapo, kupitia 100 yako ulionayo, 200 yako ulionayo, lakini pia kupitia uwezo aliokujalia Mwenyezi Mungu. Tafadhali, namba yetu ya simu iko hapo chini, ikiwa namba ya mwenyewe Mzee Jumaa Kumba. Mpigie simu kisha taka maelekezo. Fika hapa na utaweza kupatiwa utaratibu nini cha kufanya. Ikiwa unayo 2000 yako, usione kwamba ni ndogo, unaweza kuitoa hiyo ikakutana na 2000 nyingine, kisha ikazaa mafanikio makubwa katika eneo hili hapa Maramba. Na naomba sasa nikupe nafasi fupi sana ya kumsikiliza mwenyewe mzee wetu Mzee Jumaa Kumba akieleza machache kuhusiana na eneo hili na madrasa hii inayotaka kujengwa pamoja na msikiti huu. Kisha nitakupeleka madrasa, ni sehemu ya mwisho, alafu tukuachie wewe kulifanyia kazi. Wako Hassan Makanya nyuma ya kamera Bakari Tandiko. Naomba ukamsikilize mzee wetu Mzee Jumaa Kumba kwa machache alionayo.
Kwa jina langu kamili mimi ni Jumaa Kumba Kidudu. Kikubwa zaidi ninachopenda kukizungumzia ni shida tuliyokuwa nayo ndani ya eneo hili. Shida yetu ni msikiti pamoja na madrasa, pamoja na kwamba tunayo tuliojenga ndogo ya muda, lakini haitoshelezi masomo ya wanafunzi. Naomba kwa heshima na taadhima maneno haya yaweze kuingia ndani ya chombo hicho, yafike panapohusika. Hapa tuna eneo kubwa ambalo tunaishi hapa wake kwa waume, lakini shida yetu kubwa ni msikiti. Na vile vile tulipoona tulikaa kitako Islamu wote wa eneo hili, tulijaribu kuona kwamba je, tutafanyaje mpaka tupate masjidi. Mimi kama mimi ikabidi nitoe eneo langu hili ambalo mmekwisha lichukua, limeshachukuliwa, linaonekana mbele yenu. Nikatoa eneo hili ili ujengwe msikiti, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu. Na kweli tukafanya kongamano hilo, watu wakanisikia wake kwa waume, na vile vile wakaunga mkono kwamba tunakushukuru mzee kwa kutoa eneo hili ili tupate hifadhi ambayo itatusaidia kesho mbele ya Mungu. Na bahati nzuri tukaelekeza nguvu zetu na unyonge wetu, tukajenga msikiti huu ambao unaonekana. Lakini msikiti huu ni wa miti, ni wa makuti, vitu ambavyo haviwezi kudumu ndani ya mwaka mzima. Lakini tukaona ni bora tufanye mwanzo, halafu tutoe maelezo yetu kwa wenzetu, mtusikilize ili mtufadhili, ili na nyinyi mkapate faida mbele ya Mungu kama ilizokuwa mnavifanya sehemu zote. Kwani hakuna kitu ambacho kitamjenga Islamu mbele ya Mungu ila ni ibada yake na vile ambavyo atakuwa amevitanguliza mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninaamini maneno haya yatathaminika kwenu kama mlivyowathaminisha wengine na mkawajengea masjidi ili kuitaka radhi ya Mungu. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, hawa mnaowaona hapa ni kidogo, lakini pana jamii kubwa kabisa. Eneo nalokaa mimi lina watu takribani si chini ya 1000 na kuendelea. Tuliokuwa tunaswali msikiti huu tunapata 250, lakini eneo halitutoshelezi, msikiti ni mdogo. Tunaomba kwa maelekezo yenu Mwenyezi Mungu aliyowaelekeza na vile mlivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu, muweze kutusaidia jengo hili pamoja na madarasa. Msikiti huo tunaomba Mungu akiwajalia uwe pia ni mkubwa ambao unatosheleza jamii. Tutashukuru zaidi na zaidi ili tukaipate pepo ya Mwenyezi Mungu nyinyi pamoja na sisi. Ninaamini maneno haya Mtayakubali na mtayafanyia kazi. Na waomba Mwenyezi Mungu awape maisha marefu na afya njema na taufiki, na kile mtakachokifanya basi Mwenyezi Mungu akawalipe malipo makubwa akhera na dunia na akhera. La ziada sana sina, bali nawaomba ombi letu lithaminike kama mnavyothamini sehemu nyingine kwa watu. Baada ya kusema hayo machache, ni mategemeo yangu makubwa, eneo hili ni la jamii, nilimetoa mimi, lakini msikiti utakuwa ni wa jamaa wote, sio msikiti wa mtu, ni msikiti wa watu, ni msikiti ambao watu watafanya ibada, kile mmoja akalipate fungu lake mbele ya Mungu. Baada ya kusema hayo machache, niishilie hapo. Wadhi mrefu ni mzuri, lakini wengine wanaweza kasahau, wasielewe nimezungumza nini. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لم نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Naam, kama tulivyoweza kumsikia mzee wetu Mzee Jumaa Kumba akieleza kwa machache lengo na madhumuni ya waumini wa mtaa huu wa Maramba B wilayani Mkinga. Lengo lao kubwa ni kupatikana kwa msikiti utakaoweza kuwasaidia waumini wa eneo hili zaidi ya 200 kufanya ibada zao kwa vipindi vyote vya swala tano pamoja na swala ya Ijumaa kwa jamaa. Sambamba na hayo yote, pia tunayo madrasa yetu ambayo ina zaidi ya wanafunzi 100 wakisoma hapa katika mtaa huu wa Maramba B, lakini na nje ya mtaa huu. Tuko naye mwalimu wa madrasa ambaye atatueleza machache kuhusiana na harakati zao za kusomesha, lakini pia lengo kubwa ni kuwasogezea karibu yenu wote mnaotufuatilia kwa ajili ya kuweza kupata madrasa nzuri na bora kwa ajili ya wanafunzi hawa, kwani eneo hili haliwatoshi wao kukamilisha majukumu yao ya kielimu ya kila siku. Hii ni kutokana na kwamba wanafunzi hawa wako wengi sana na eneo hili ni dogo, lakini hizi ni juhudi za wana Maramba B. Baada ya kuona uhitaji wa hilo, wakashikamana kupata eneo hili dogo, na sisi KHAIRIYYA Online Television tunakusogezea karibu ili na wewe uliokuwa mbali na sisi uweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Tayari Mzee Jumaa Kumba amejitolea eneo kubwa kabisa kwa ajili ya kujengwa madrasa na msikiti kama inavyoonekana, na sisi ni jukumu letu kumuunga mkono katika hilo. Ustazi wa madrasa hii ya Maramba B hapa alikuwa na machache ya kutueleza kuhusiana na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama mlivyoelezewa kwamba hapa tuna uhitaji wa msikiti pamoja na madrasa. Mimi ndiyo mwalimu wa wanafunzi hawa. Sasa mimi ninachokiomba, madrasa yetu ina wanafunzi zaidi ya 100, lakini miongoni mwa changamoto ambazo kwamba mimi kama mwalimu nazipata, eneo la kufundishia ni dogo, na pia waumini wa sehemu hii wako waumini wengi sana, na msikiti wetu ule ambao kwamba jitihada za wazee wamezifanya umepatikana msikiti ule, lakini pia ni mdogo. Kwa hiyo tunaombeni, hizi ndio sehemu za kuwekezea kama mnavyofanya juhudi kuwasaidia sehemu nyingi, na sisi pia tunaombeni kila yoyote ambaye ataguswa na hili alichukua tusaidie, ili watoto wetu waweze kupata elimu bora ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia wakishamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo hii nyumba ya msikiti ambayo kwamba mmeonyeshwa, ndipo Allah atajalia ibada itafanyika. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza, hayo ambayo kwamba nimezungumza na mengi ambayo amezungumza na mzee wetu ambaye ametoa eneo hili kwa ajili ya ifanyike mambo ya kheri. Basi yeye uwezo wake na wazee wenzake wa sehemu hii wamepata nafasi ya kuwajengea wanafunzi kijimadrasa kidogo, lakini sasa changamoto wanafunzi ni wengi, mpaka wengine wanasomea nje. Kwa hiyo tunaombeni kila atakayeguswa na hili basi atusaidie ili watoto wetu waweze kusoma sehemu nzuri kwa ajili ya manufaa ya siku ya mwisho. Billahi taufiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kumsikia ustazi wetu wa madrasa. Pia wanafunzi walikuwa na hili la kueleza kuhusiana na changamoto hii.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zuberi bin Abed, ni mwanafunzi wa madrasa hii, na katika madrasa hii tuna changamoto ikiwemo msikiti na madrasa. Katika madrasa yetu hii tupo wanafunzi zaidi ya 100 na tunapata changamoto kwenye kusoma kwa sababu wanafunzi tupo wengi. So tulikuwa tunahitaji msaada wenu kwenye hili. Na kwa mwisho nimalizie kwa kusema kama una uwezo wowote unaweza kutusaidia hapa, Mungu atakubariki kwa namna yoyote ile. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hayo ambayo kwamba tumeweza kuyasikia kuhusiana na eneo hili la madrasa lakini na msikiti. Naomba nikurejeshe kwako mtazamaji wetu sasa kuchagua katika lile ambalo unaona litakufaa kwa maisha yako ya dunia na maisha ya akhera. Moja kwa moja nikuelekeze kwa namba zetu za simu. Tafadhali mkanda wetu unapita hapo chini ya video, hizo namba za Sharifu Mzee Jumaa Kumba sambamba na namba za mwalimu wa madrasa. Tunakuomba wasiliane nao kwa lolote ambalo kama Mwenyezi Mungu amekujalia, ima unaweza kufika na kujionea hali ilivyo, lakini 2000 yako, 5000 yako inaweza pia kutusogeza kwenye kilele cha mafanikio. Wako Hassan Makanya nikizileta nakala hizi moja kwa moja kutokea hapa Maramba B wilayani Mkinga. Nyuma ya kamera Abubakar Athumani Tandiko. Endelea kubaki nasi kwa mazuri zaidi. KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Wassalamu alaikum.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.